Royal Win, shinda. Magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Inawezeshwa na PMBet, ambapo hivi sasa endelea kujishindia magari pamoja na fedha kede wa kede katika draw zake za promotion za Super Royal Sports pamoja na Royal Win Plus, ambapo tembelea kwa zaidi ili uweze kujua na uweze kujiunga pmbet.co.tz.
Ingawa dhana ya mashindano haya imeweka mkazo zaidi katika ushiriki kuliko ushindani, lakini tumeshuhudia washiriki wakionyesha hali kubwa ya ushindani. Ni katika hali hiyo ndipo lengo la kuibua vipaji na kuimarisha timu zetu teule za michezo mbalimbali linatimia. Kwa muktadha huo, na mimi naungana na kauli ya mwenyekiti wa maandalizi kuwa nyote ni washindi. Lakini katika washindi wote wapo ambao wameonekana au wameonyesha juhudi kubwa zaidi kuliko wengine, na hao ndio wanaokabidhiwa vikombe kama tulivyokwisha wakabidhi na alama nyinginezo kuashiria juhudi zao. Ninachukua fursa hii kuwapongeza sana kwa jitihada za ziada mlizozitumia mkafanya vizuri zaidi kuliko wengine wenzenu. Kwa mujibu wa sera ya maendeleo ya michezo ya taifa wakati wa amani, tunao nafasi nzuri ya kuwashirikisha wanajeshi wetu katika michezo ili kujenga afya ya mwili na akili, huku tukiongeza kiwango cha kufahamiana na kushirikiana pia. Jeshi zuri ni jeshi lenye afya, umoja na ushirikiano. Kwa kutambua umuhimu huo, ndiyo maana katika jeshi letu tunasema michezo ni kazi. Sawa sawa, michezo ni asanteni sana. Katika kuimarisha michezo na kuhakikisha jeshi linatoa tija ya kutosha katika sekta ya michezo katika taifa, jeshi limebuni na kuanzisha akademia za michezo, yani TPDF Sports Academies. Akademia hizi ni mahususi kwa kuibua vipaji vya michezo na kuandaa wataalamu wa michezo mbalimbali ndani ya jeshi. Pamoja na kuanzisha vituo hivyo, ninatoa wito kwa kamandi, matawi, vikosi na wachezaji binafsi ifuatavyo. Moja, juhudi za kuendeleza michezo kuanzia ngazi ya vikosi izidi kuimarishwa na kuendelezwa zaidi. Mbili, tuendelee kushirikiana na taasisi zenye dhamana ya michezo ili kuratibu upatikanaji wa mafunzo, walimu, viwanja, vifaa bora vya michezo kwa ajili ya ushiriki wenye tija. Lakini tatu, tuendelee kuandaa programu ya kukuza na kuendeleza vipaji vya vijana katika michezo. Nne, tuendeleze ushiriki wetu katika mashindano ya kitaifa, kimataifa, mfano mzuri mashindano ya majeshi yani BAMATA na mashindano ya Baraza la Michezo ya Majeshi Duniani yani International Military Sports Council CISM. Lakini pia tuwe na mpango maalum wa kuwatafuta vijana wana michezo wenye vipaji na sifa za kujiunga na jeshi ili wakati wote timu zetu zijazwe na damu changa. Na mwisho, tueneze na kukuza michezo kwa wote kwa kuwashirikisha wanajeshi katika michezo na mazoezi ya utimamu wa mwili kupitia michezo ya ndani. Aidha, nimefurahi sana kusikia kuwa Staff Sergeant Jacqueline Juma Sakiru, Sergeant Alphonse Simbu na Corporal Magdalena Crispin Shauri wameungana na wachezaji wa michezo mbalimbali kuunda timu ya taifa ili kushiriki michezo ya Olympic ambayo imeanza tarehe 26 Julai 2024 itatamatika tarehe 11 Agosti 2024 huko Paris nchini Ufaransa. Tuendelee kuwaombea ili warudi na medali za kutosha. Sawa sawa. Pamoja na pongezi na shukurani zilizotolewa na waliotangulia, na mimi pia binafsi kwa nafsi yangu na kwa niaba ya maafisa na askari wa jeshi wetu, ninawashukuru wananchi waliojitokeza katika viwanja hivi na kuwashangilia wanamichezo wetu muda wote na wengine waliokuwa wanafuatilia kupitia vyombo mbalimbali vya habari, hasa Azam TV. Kujitokeza kwenu kumeyafanya mashindano yetu kufana zaidi. Asanteni sana. Lakini pia nipende kuungana na mwenyekiti wa kamati ya maandalizi katika kuwapongeza kwa dhati kabisa wadau waliotuunga mkono katika mashindano haya, ikiwa ni pamoja na vyombo vya habari mbalimbali. Sasa baada ya kuyasema haya, ninayo furaha kubwa kutamka kwamba muhula wa sita wa mashindano ya mkuu wa majeshi ya ulinzi, yani CDF Cup 2024 sasa yamefungwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.